Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Mfalme Yesu, Mungu aketie mahali pa juu. Nataka niseme yuko Mungu asiyeshindwa, yuko Mungu mwenye uweza, yuko Mungu mwenye kibali. Yoyote ambaye atapata video hii, ninaona utukufu wake juu yake. Ninaona Mungu akimuumbia moyo mpya. Mpe Mungu moyo wako, wala sio mwanadamu. Maisha ya sasa hivi watu hutegemea wanadamu, hutegemea ni nani ataweza kukusaidia, lakini nataka nikwambie, ukimpa Mungu moyo wako hata kuaibisha kamwe. Wako ukitegemea mwanadamu, mwanadamu atakuangusha. Ukitegemea mwanadamu, mwanadamu atakupoteza. Ukitegemea mwanadamu, mwanadamu atakuaibisha. Lakini ukimtegemea Mungu, Mungu hatakuaibisha, Mungu hatakudondosha, Mungu atazidi kukuinua katika viwango. Ngoja nikwambie, moyo ndio kiungo cha mafanikio kwa mwanadamu. Ukitaka kumtambua mwanadamu ni mzima, unamtazama kwenye moyo. Methali 4:23 wanasema, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana humo ndipo panatoka chemchemi ya uzima. Nataka niongee kitu cha tofauti ya kwamba Mungu anaangalia sana moyo, maana moyo ndio inajaza vitu vingi. Watu wengi hujaza uchungu kwenye moyo, watu wengi hujaza watu kwenye moyo, lakini nataka nikwambie, hebu achia moyo wako, ondoa huo uchungu, jisikie kusamehe, na utaona utukufu wa Bwana akikuinua katika viwango vingine vya hali ya juu. Linda sana moyo wako, moyo usipokee mambo mabaya, moyo usije ukatenganishwa na Bwana. Moyo wako ukamche Bwana siku zote za maisha yako, ndipo utaangaza na kushaini kila utembeapo, kwa sababu moyo ndio kiungo chenye maendeleo na chenye mafanikio. Moyo ndio kiungo ambacho kinaonekana wewe maisha yako yakang'aa pande zote. Linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Mungu akakupe moyo wa tofauti, Mungu akakupe mng'aro wa tofauti. Maana Mungu akikupa moyo mpya utamcha Bwana. Huwa tunatembea na mioyo migumu. Mtu anaposikia neno huwa anapuuzia, anaona jambo la kawaida, lakini kumbe huo moyo tayari wachawi wameukamata, ndio maana hakuna mafanikio. Wachawi wameshakamata huo moyo, ndio maana mwili wako unakuwa unaumwa. Wachawi wameshakamata huo moyo, ndio maana unakuwa mwanaume katili, mwanaume au binadamu yoyote, mwanaume, mwanamke, mtoto, yuko katili na mnyama. Lakini moyo wako ukiungana na Mungu utaona mafanikio kila unapopita. Moyo wako ukiungana na Mungu, hata kama ukikutana na majaribu ya aina yote, ukikutana na mapito ya aina yote, utaona wepesi kwa sababu una Bwana anayekulinda. Utaona wepesi maana utaona Mungu anakulinda ndani ya maisha yako. Hata kama ukikutana na mwiba ukikichoma kiasi gani, utaona mtihani ni mrahisi kwa sababu uko na Bwana. Linda sana moyo wako, mtu wa Mungu. Moyo wako usikaliwe na vichawi, moyo wako usikaliwe na kuzimu, moyo wako ukaliwe na Bwana. Ukimpa Mungu moyo wako, umempa viwango vya tofauti sana. Ukimpa Mungu moyo wako, umempa viwango vya hali ya juu. Ukimpa Mungu moyo wako, umempa viwango vya hali ya tofauti.
Mpe Mungu moyo wako wala si
moyo. Ukimpa Mungu moyo wako, utaona utukufu wenye viwango vya hali ya juu. Watu wengi wanaharibikiwa kwa sababu ya moyo. Watu wengi wamejawa na vitu moyoni, ndio maana hawafanikiwi, kwa sababu milango 12 ya mafanikio kwenye hatima yako ipo ndani ya moyo. Mpe Mungu moyo wako, wala usimpe mwanadamu. Ukimwangalia mwanadamu wa leo atakutenga, hata kama akakusaidia kiasi gani, ukimwona ndio moyo mafanikio kiasi gani, mwanadamu ni mwanadamu kamwe. Akasema katika Mwanzo ya kwamba 6, Mwanzo 6 anasema kwamba Mungu hatashindana na mwanadamu kamwe, kwa sababu mwanadamu ni mnyama tu, anaweza akakubadilikia. Lakini leo ukimpa Mungu moyo wako, unatazama katika mtandao huu, unatazama katika YouTube, unatazama katika TikTok, unatazama katika Instagram, mpe Mungu moyo wako, moyo wako utakuwa katika viwango.
Tofauti. Nataka nikwambie, ukimcha Bwana siku zote za maisha yako, Mungu hata kupungukia kamwe, atazidi kukubariki. Ndio maana akasema katika Isaya 61, inuka ukaangaze, utukufu wa Bwana umekujia. Ikiwa inamaanisha kwamba moyo wako ulishazibwa na kuzimu, nuru na nyota yako ilishapotea. Lakini leo nataka nikwambie kama mtumishi wa Bwana, mtume na nabii John Mkwizu, inuka ukaangaze, utukufu wa Bwana umekujia. Inuka ukaangaze, mambo ya Bwana yamekujia. Inuka ukaangaze, utaona viwango vya hali ya juu. Mpe Mungu moyo wako, moyo wako utakuwa ni vitu wa hali ya juu, kwa sababu hata kama utakutana na mapito kiasi gani, utaona yuko Bwana. Sikiliza tena nikwambie, wewe mwenye migogoro katika ndoa, hebu jaribu kumpa Mungu moyo wako, usiangalie wanadamu. Watu wengi wakikutana na migogoro kwenye ndoa wanaanza kukimbilia, hebu ngoja niende kwa rafiki yangu anishauri, hebu nenda, ngoja niende kwa yule mama fulani anishauri, ngoja niende kwa yule baba fulani anishauri. Sikiliza, kabla hujaenda sehemu popote, iwe kwa mchungaji wako, iwe kwa nani, hebu anza kumwambia Mungu, tazama Mungu, wewe ndiye ulionipa mme, wewe ndiye ulionipa mke, wewe ndiye uliyefanya hii ndoa tukawa katika mahusiano hadi kuishi pamoja. Mungu iangalie, mpe Mungu moyo wako, hojiana na Bwana, kwa sababu Isaya ile ya 43:26 anasema ya kwamba niite tuhojiane, eleza mambo yako uweze kupewa haki yako. Ukimpa Mungu moyo wako, kila tatizo la aina yote, kila jaribu ya aina yote, Mungu atakupa haki yako. Pokea haki kwa jina la Yesu. Pokea unapopitia magumu kwa uwepesi kwa jina la Yesu. Tatizo lolote unaloona halifai, mpe Mungu moyo wako. Nataka nikwambie, watu wengi sasa hivi wametengana na Mungu kwa sababu mioyo yao hailingani Mungu, mioyo yao haiko karibu na Bwana. Wengi sana wanatamani waje tu wabarikiwe, lakini hawataki kulingana na Mungu. Lakini mimi nataka nikwambie kama nabii wa Bwana, kwanza lingana na Bwana, ndipo niachie baraka juu yako. Mpe Mungu moyo wako. Sikiliza, ukimpa Mungu moyo wako, vitu vya tofauti vitakuwepo katika maisha yako. Utaona milango ikifunguliwa katika maisha yako. Utaona kila kitu ambacho unaona ni kigumu kinakuwa chepesi, kwa sababu umempa Mungu moyo wako. Moyo ni njia pekee ya Bwana, kwa sababu ndio maana ili ukitaka kuona mwanadamu ni mzima, unamwangalia moyo, unaangalia yale mapigo ya moyo. Ukigusa hapa kwenye mkono hapa ukagusa mkono wa kushoto, unasikia ndio maana unamwona huyu ni mzima. Kwa hiyo Biblia inaposema linda sana moyo wako kuliko vitu vingine vyote, maana humo ndiko panatoka chemchemu ya uzima. Usiruhusu moyo wako shetani, kuzimu, taasisi zote za kuzimu watawale moyo wako. Mruhusu Bwana atawale moyo wako aliyekuumba, kwa sababu akikontrol moyo amekontrol maisha yako, akikontrol moyo amekontrol mawazo yako, akikontrol moyo amekontrol malengo yako. Mpe Mungu moyo wako. Bwana akawainue wote ambao wanalingana Bwana katika moyo. Bwana akainue wote ambao wanatafuta Bwana kwa moyo wako wote. Biblia inasema ya kwamba mtafute Bwana kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa mambo yako yote. Hakikisha unamtafuta Bwana. Anapoongelea kwa akili na mambo yako yote, yani kabla hujafanya chochote, wa kwanza ni Bwana. Kabla hujaanza kazi, wa kwanza kutanguliza ni Bwana. Kabla hujafikiria hata kuoa, wa kwanza kutanguliza ni Bwana. Kabla haujawaza changamoto unaitatuaje, wa kwanza kutanguliza ni Bwana. Lakini binadamu wa kizazi cha sasa hivi chini ya jua hawamtangulizi Mungu, wanamtanguliza mganga wa kienyeji. Wakikutana na majaribu, ngoja niende kwa yule mzee wa matunguli. Nataka nikwambie pole kama nabii wa Bwana, unapoenda kwa mzee wa matunguli ndio matatizo yatazidi mara saba zaidi unavyofikiria wewe. Lakini ukimtanguliza Bwana, nataka nikwambie nuru ikaangaze kwenye maisha yako. Ukimtanguliza Bwana, Mungu akafungue milango ya mafanikio kwenye maisha yako. Ukimtanguliza Bwana, Mungu akakuinue. Sikiliza, nataka nikwambie, naachilia upako marudufu ya kuinuliwa juu yako. Ukimlinganisha Mungu moyo wako wote, kila unapotembea utatembea na manukato ya Bwana. Mpe Mungu moyo wako, wala sio mwanadamu. Kabla Hujatamani kubarikiwa tu, hebu tamani kuokoka, hebu tamani moyo wako umche kwanza Bwana Mungu akuumbie moyo mpya. Daudi anasema ya kwamba hata kama nipitie magumu kiasi gani, nipitie majaribu kiasi gani, lakini wa kwanza ni Mungu, sitayumba sehemu yoyote. Ninamshukuru Mungu kwa moyo wangu wote. Unatakiwa umshukuru Bwana kwa moyo wako wote, mlinganishe Bwana, mwambie Mungu, niumbie moyo mpya, ule moyo wa kwenda kwa waganga wachane nao, ule moyo unaofikiria kila jaribu mganga ndio wa kwanza, achana nao, mwambie moyo mpya. Mungu akikuumbia moyo mpya, kila kitu kitakuwa manukato mapya, furaha na kicheko kitajaa ndani mwako. Ngoja nikwambie ya kwamba akasema katika Mwanzo 12 ya kwamba toka wewe pamoja ya jamaa yako. Mungu alimwambia Ibrahimu alipotii akatoka kwenye Mwanzo 12, ndipo akaona mafanikio. Mungu, Biblia inasema kwamba akafanikiwa. Alipofanikiwa ndipo unamtukufu kwa Mungu, kwa sababu moyo wako umelingana Mungu. Ngoja nikwambie, moyo wako mlingane Bwana siku zote za maisha yako. Mungu wa mbinguni awabariki. Kwa majina yangu ninaitwa Mtume na Nabii John Henry Mkwizu. Ninatokea nipo mkoa wa Dar es Salaam. Sehemu yoyote ukifika njia panda Kawe, uwe unatokea Mbezi kwa Magufuli, shuka njia panda Kawe, unatokea Bagamoyo Pwani, njoo mpaka njia panda Kawe. Mbele kidogo utakuta daraja kubwa. Kwenye ile daraja kubwa, sehemu hiyo inaitwa Bondeni. Utamwambia bodaboda aina yote nipeleke kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Sakuveda, kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Sakuveda. Unapofika ukimuulizia Mtume na Nabii John Henry Mkwizu, utaonyeshwa, utaonyesha na utaonana na mimi. Mungu wa mbinguni awabariki. Huduma ni bure ya maombi, huduma ni bure ya maombi. Kama una tatizo la aina yote, njoo tumtafute Bwana na Mungu atakufungua, atakuweka huru. Asanteni, barikiwe.